Winome TV. Sisi ni familia mpya.
Bibi na mabwana, wale ambao tuko nao siku hii ya leo na tumevuka nao 2025, naamini Mungu atafanya mambo makubwa sana 2025, si ndio bwana? Lakini kubwa kuliko kama Winome TV kipenzi cha mashabiki Elikana Obedi nikiwa hapa ni kwamba tuendelee kukupa zile update zote ambazo zinaendelea, si ndio bwana? Mwaka huu una force kitu gani, si ndio bwana? Lakini mwaka huu ni watu ambao wanashika watu mikono kwa ajili ya kusogea sehemu nyingine. Exclusive interview na miongoni mwa wasanii bora kweli kweli hapa Tanzania, nikimaanisha katika mkoa wa Singida ambao wanafanya filamu, tuko naye hapa ndani ya Winome TV. Ni nani huyo unatamani kujua? Cha kufanya ni kwamba ni kusubscribe YouTube channel yetu Winome TV, una share na kulike. Kumbuka kwamba sisi tutakupa habari zote za kimichezo, exclusive interview kama hizi, lakini mipira live tunafumua kama kawaida kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kuhakikisha kwamba unapata yote ambayo unayahitaji, si ndio bwana? Lakini leo niko na miongoni mwa wasanii waliosimama wenyewe, lakini ni watu ambao dream yao kubwa, wakati nimekutana nao mwaka 2019, walisema ama alisema yeye anatamani sana kuziba pengo Steve Kanumba, miongoni mwa watu ambao walifanya vizuri kwenye sanaa ya uigizaji hapa Tanzania na Afrika. Ni nani ambaye niko naye hapa? Ni Elias the Great. Anatumia hivyo. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, kitambo sana.
Kabisa. Kabisa.
Bwana, wakati tunakutana kipindi kile tulikuwa wadogo wadogo kidogo.
Ndio. Kweli tumekuwa.
Lakini sasa hivi
Tumekuwa.
kabisa kabisa.
Kabisa.
Ya, bwana, karibu sana Winome TV.
Nashukuru sana.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza naweza nikasema kutoka kwako ni kwamba uvumilivu.
Kabisa.
Yes, uvumilivu. Wakati tumekutana 2019 ilikuwa ni mtu kama naweza nikasema ulikuwa unataka kuondoka kwenye sanaa.
Kabisa.
Lakini umestili kwenye sanaa mpaka sasa hivi tunazungumza hivi, umekuwa ni mtu ambaye unafanya vizuri. Kwanza hongera, na sisi tunakupa kongole kama Winome TV.
Nashukuru sana, nashukuru, nashukuru sana.
Kwanza Elias, The Great ni mtu wa aina gani?
Ndio. Ndio.
Tukianza kwa hapo kabla tujaanza in deep kabisa kuhusiana na masuala yako ya sanaa.
Elias the Great ni mtu wa kawaida, mtu wa watu. Kama unavyoona kwa jina la wazazi walionipa ni Elias Babji, ndio jina la wazazi, lakini kitaani walinipa jina la Elias the Great kwa sababu ya ufanyaji wangu wa kazi. Wengi walikuwa wanafananisha zaidi na marehemu Steven Charles Kanumba. Kwa hiyo wakanibariki hilo jina na nalitumikia vizuri na ninawathibitishia imani yao iko mikononi salama kabisa.
Wakati nimezungumza awali kwamba ni mtu ambaye pengine uvumilivu ndio umeweza kusaidia wewe kufika hapa, ni kwamba 2019 niliona kama game kwa upande wako imekulemea, support ikawa hamna, lakini umestiki kwenye sanaa.
Kabisa.
Kwanza mimi natamani kujua kitu gani haswa ambacho kilikuvutia haswa kubaki kwenye sanaa mpaka sasa hivi tunazungumza hivi, ni mtu ambaye unafanya vizuri sana.
Cha kwanza kabisa bado naona kuna pengo katika kiwanda cha filamu. Na pengo hilo nikiangalia hakuna mtu ambaye anaweza kuliziba, japokuwa naona watu wanajaribu. Hata mimi sijasema kwamba naweza nikaliziba hilo pengo, bali nitafanya kwa ubora wangu ambao naamini kwamba nitasahihisha yale ambayo nayaona ni mapungufu kwenye kazi za watu wengine. Kwa hiyo kinachonivutia au kinachonilazimisha zaidi ni kwanza ni ndoto ambayo ninaipenda na nimeanza kuihangaikia muda mrefu mpaka kidogo sasa hivi neema inaanza kuonekana, lakini nina ndoto ya kufika mbali zaidi na kung'ang'ania katika kiwanda cha filamu. Bado naona kabisa kuna nafasi yangu ambayo nahitaji kuifanya ndani ya kiwanda cha sanaa. Ndio.
Yes, ni kitu ambacho kimekuvutia. Naamini 2019 wakati tunaonana ulikuwa na watu ambao unaigiza nao, nikimaanisha kama kundi, wewe ukiwa kama chairman wa group lenu. Hivi sasa tukizungumzia Elias the Great, tukimzungumzia bado yuko na wale watu ambao walikuwa nao au kuna namna nyingine ambavyo amekuja kivingine?
Elias the Great ni cha kwanza nimejisajili kama msanii ninayejitegemea. Na hiyo ni kutokana na changamoto ya makundi mengi kuwa na usumbufu. Nadhani unapokuwa kwenye makundi kila mmoja anakuwa na tabia yake.
Yes.
Wanakuambia penye wengi pana mengi. Kwa hiyo changamoto niliyoipitia zaidi ni kuwa manage watu, kwa sababu wengine huwa kile kitu hakipo ndani yao, wanafanya Just wanasema for fun, yani mtu anafanya labda kafuata wanawake kwenye magrupu, mwingine kaja kuuza sura, akimnui kutoka ndani. Kwa hiyo nilikaona inanichelewesha pia kufika malengo, kwa sababu tunapanga labda tutoe project hivi, wengine wanasafiri, wanafanyaje. Nisimame mimi kama mimi nikiwa na kazi yangu, kama sasa hivi nikiandaa huwa nakusanya watu, tunafanya, tunalipana, maisha yanaendelea na kazi zinatoka kwa wakati kama mnavyoona.
Yes. Mimi natamani kujua kuhusiana na kuwa na group pamoja na kutokuwa na group, unatafuta watu ambao wako. Ukiachana na tofauti ya kwanza kwamba ni kitu ambacho kilikuwa unaona kinakukwamisha kwenye malengo yako, lakini pia inakuwa kama mtu anafanya for fun. Kuna tofauti gani kuwa na kundi kama hilo, lakini kuna utofauti gani na kutokuwa na watu wale ambao unawaita?
Utofauti unakuwa kwanza kazi inatoka kwa wakati, kazi inafanyika kwa wepesi na watu wanakuheshimu, kwa sababu watu unapokutana nao, unapomuita mtu kuja kwenye kazi yako, cha kwanza anakuheshimu, tofauti na kwenye kundi kunakuwa kuna mazoea, mtu kaisha kuzoea sana. Kwa hiyo unaona urahisi zaidi ni katika ufanyaji wa kazi, rahisi zaidi ni hii kujitegemea, na kuandaa kazi naifanya mwenyewe inakwenda kwa wakati. Ndivyo ninavyoona mimi hivyo kwa upeo wangu.
Wakati uko na kundi kuna kazi ambazo ulikuwa unazitoa, na sasa hivi umekuwa ni mtu ambao uko unajitegemea, uko personal. Naweza kusema kuna ukiachana na hizo faida ambazo umezifanya, pengine huwa kuna ugumu wote ambao huwa unaupata pengine kwenye kazi kama unavyoita watu, kuna changamoto maybe ambazo huwa unapitia?
Changamoto kwenye kazi yoyote, changamoto haikosekani. Kuna changamoto nazozipitia, nyingine za kiserikali, nyingine za watu binafsi, kwa sababu unapofanya kazi kama hizi ikiwa bado haujafika inapotakiwa kufika, watu wengine wao wanaona kama vile ni utani ama mchezo fulani. Unakuta kuna sehemu unafika labda unataka kufanya kazi yako, support inakuwa ndogo kutokana na watu kupuuzia au kuchukulia udogo wa mtu. Sawa. Changamoto ya kiserikali ni kwamba walitucheleweshia vitambulisho hivi vya kujisajili. Kwa hiyo vilikuwa vinatusumbua. Unakuta kuna sehemu unakwenda kushuti, watu wanakuambia utambulisho wako ni upi kama msanii, je kama ni genge la wauni tutaamini vipi? Kwa hiyo lakini nashukuru Mungu kwa sasa hivi serikali ya awamu hii wametusaidia na kutupa vitambulisho maalum.
Wakati unazungumzia kuhusiana na faida ambazo unazipata ukiwa hauna kundi lako, unatafuta watu ambao wanakufanyia kazi then inakuwa kazi imekamilika, inakamilika on time. Kuna changamoto gani sasa kuwatafuta wale watu ambao umekuwa ukiwatafuta unafanya nao kazi?
Changamoto kubwa mimi nadhani ratiba zinakuwa zinaingiliana, kwa sababu unaweza kukuta mtu unamtafuta ufanye naye kazi anakuwa anafanya kazi na mtu mwingine. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo ndio mimi naona ndio changamoto, ila nyingine hizi sidhani kama ni changamoto. Hiyo ndio changamoto kubwa naiona.
Na budget huwa iko vipi kuwalipa wale watu ambao unawaita? Ni unaona ni tofauti kabisa na watu ambao uko nao, unaishi nao, wanajua changamoto ambazo watu wanapitia ama kundi linapitia.
Ni kweli, lakini nilichojifunza mimi katika ufanyaji wa hizi kazi, inabidi umpe mtu hela ili afanye kazi yako vile inavyostahili. Na kingine, pesa inatengeneza heshima, yaani unapomlipa mtu anakuheshimu, tofauti na ile kufanya ile kwa kujuana au kwa kuangaliana. Na ndio kitu ambacho sikitaki. Kuanzia nilipoanza kufanya project hizi zilizotoka hivi karibuni, zote nimejitahidi kuwalipa watu ili wanifanyie kazi vile ninavyotaka, sio kumuomba mtu.
Na kazi inaenda 90%, I mean 100% jinsi ambavyo unataka wewe.
Kabisa, kabisa.
Umesimama kama msanii binafsi, pengine kuna management ambayo inakusaidia kazi zako ambazo unazitoa?
Management sina na sihitaji, kwa sababu unapokuwa chini ya management unakuwa ni under control, yani unakuwa katika mbawa za mtu mwingine. Na malengo yangu mimi, licha ya kuwa bosi, lakini tayari kikisha kuwa kuna mikono ya watu inamaanisha lazima wapitishe, na sio kile unachokiwaza 100% watakubaliana nacho.
Lakini wewe usitakuwa bosi.
Kwa hiyo unakuwa bado tayari umejifunga kwa namna nyingine.
Lakini nyuma ya pazia lazima kuna watu ambao wanakushauri, si ndio?
Ndio, hiyo ni kweli.
Ambao ni akina nani?
Siku zote kazi kubwa nzuri haipiti kwa mtu mmoja. Sasa kwenye filamu lazima kuwe kuna vichwa vya watu, na mimi nina crew ambayo nafanya nayo kazi na watu ambao nafanya nao kazi.
Ambao wanakusimamia.
Nisimamie.
Wanakufanyaje? Yes, umezungumzia kwamba hauna management.
Lakini kuna watu ambao wanakushauri pembeni. Hiyo ni management.
Hapana, sio management. Sio management.
Sasa kuna lakini hawakuguide zaidi kwamba fanya hivi, fanya hivi.
Hamna, wale ndio tunapoandaa kazi tunashirikiana tu, ina sehemu ilipopelewa na ijazia labda kwenye uandishi na vitu vingine, ila sio kwamba tumeshikiliana ama vipi, hapana. Ni ushirika tu katika kazi. Kama vile wanamuziki unakuta wanasaidiana kuandika nyimbo, anaimba mmoja inatoka Ndio design kama hiyo.
Inatoka nyingi. Lakini kazi inaenda vizuri kabisa.
Kabisa kabisa.
Hawajawahi kudai pengine labda uwalipe?
Malipo yanakuwepo ila
hawa watu ambao wanakushauri.
Malipo yanakuwepo lakini sio malipo, huwa tunapozana tu ile ya maji basi.
Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza kwamba Elias the Great anajiendesha mwenyewe kama mwenyewe.
Niko mwenyewe kama mwenyewe.
Kuna watu ambao wamekudhamini au?
Udhamini labda tunapotoa kazi.
Lakini wakati wewe uko unafanya kazi kama hivyo unaleta wasanii, hizo gharama ni nani ambazo anazitoa?
Hizo ziko mikononi mwangu.
Kwako kabisa.
Ziko kwenye mikono yangu.
Umeipanga?
Kiasi.
Movie sasa hivi tayari ambazo ziko kwenye YouTube channel yako ni movie ngapi?
Kuna series mbili. Kwa sababu nilitaka kuja kiutofauti, hivyo nikaona nianze na hizi mbili. Kuna Lango la Kuzimu, lakini pia kuna Chanzo Fukara. Zote hizo ni series ambazo zinafanya vizuri sana.
Na umefanya uzinduzi?
Zimezinduliwa.
Vipi, ziko vizuri kabisa, zinatembea?
Vibaya mno, kwa sababu kikanda ya kati ukiulizia watu wengi wanafahamu, kwa sababu ni kazi ambazo tumejaribu kushirikiana na watu kutoka mikoa tofauti tofauti. Ni kazi ambazo kwa kweli zinarudisha response ambayo inakuwa ni positive zaidi.
Umeweza kueleza vizuri kuhusiana na wewe kubaki mwenyewe na unafanya kazi kama wewe mwenyewe kama msanii. Unaita watu. Kitu gani ambacho ulikiona sasa unaweza kukifanya wewe ukasimama kama wewe ambacho hauhitaji msaada wa watu wengine pembeni?
Cha kwanza niliangalia kama mtaji ninao naweza nikawa nao mwenyewe binafsi. Haina haja ya kusema labda nianze kutafuta watu wa nini, kwa sababu kama mtaji ninao na uwezo wa kuwasiliana na watu tofauti tofauti ninao, kwa nini nisifanye kazi mwenyewe? Kwa hiyo niliona ni kuliko kuendelea kupoteza muda na watu wengi, ni bora nika focus mwenyewe na nikafanya. Napohitaji labda mtu fulani basi nampigia na tunawasiliana, tunafanya kazi. Hivyo ndivyo nilivyoona.
Na kazi zinaenda vizuri
sana sana, nadhani mnaziona.
Bwana, miongoni mwa movie ambazo mimi nimezifuatilia kutoka kwako ni pamoja na Lango la Kuzimu ambalo pia inafanya vizuri sana. Wewe unaandika hizo movie ambazo unazisimamia?
Naandika mwenyewe. Kama Lango la Kuzimu nimeandika, Chanzo Fukara nimeandika, na kuna filamu ambayo tunaishoot sasa hivi ambayo ni complete. Single movie ambayo tunaishoot bado iko katika matengenezo. Na 2025 naona ni mwaka wa neema, kwa sababu tayari tulishapokea simu za collaboration kutoka mikoa tofauti tofauti ambazo zinasubiri kudondosha saini tu na kuanza uchakataji.
Unataka kusaini watu?
Kusaini kazi nyingi, mikataba ya watu wengine, kufanya filamu za watu wengine, kushirikishwa.
Yeah, okay, yes. Kuwa wewe kwenda kufanya collab wanakuhitaji kama wewe.
Wanahitaji.
Hongera sana.
Nashukuru.
Ukizungumzia mkoa wa Singida ambapo wewe upo na unapatikana hapa na makazi yako ni hapa Singida.
Ndio.
Mkoa wa Singida kisanaa uko vipi na umegundua nini katika mkoa wa Singida?
Mkoa wa Singida kisanaa upo chini, siwezi nikawa muongo. Uko chini kwa sababu uko chini, na kingine wasanii hawana support. Kwa sababu asilimia kubwa unakuta unapomfuata mtu mfanye naye kazi haonyeshi ku appreciate kile kitu, yani wanaonekana kama vile ni watu wakubwa tayari walishafanikiwa. Ndio chanzo ambacho kina turudisha nyuma zaidi kiu mkoa huu na kutokupata ku recognition za kwenda nje zaidi. Kwa hiyo tuko nyuma sana sana zaidi ya sana. Hilo ndo nilolibaini hapa.
Yeah. Kwa mkoa wa Singida.
Kwa mkoa wa Singida.
Ukipewa labda nafasi kuwa labda mtu wa utamaduni na sanaa hapa mkoa wa Singida, kitu gani ambacho utakifanya?
ndio Cha kwanza nitahakikisha nawatengenezea masoko kwanza wasanii, kwa sababu Singida kimasoko ya filamu bado wasanii wana tapatapa sana. Yaani watu bado hawajajua wapi wapeleke kazi zao, japokuwa tayari masoko baadhi yameshafunguka kama hizi media ambazo zinanunua kazi. Unakuta changamoto inakuja kwamba wanapeleka kazi zinakuwa hazina viwango. Kwa hiyo unakuta tayari walishaingia hasara ya kutengeneza kazi na hawapati chochote. Kwa hiyo wakirudi huko wanakata tamaa. Kwa hiyo ningewatafutia masoko ama wapewe elimu Ili wajue kwamba kazi natakiwa nifanye vipi ili nikipeleka kazi sikataliwe nirudishie pesa. Hicho ambacho ndio ningekisimamia zaidi, nadhani ningekuwa katika engo hiyo.
Kwa hiyo ungesimamia vizuri kabisa.
Kabisa.
Ambapo viongozi ambao wako sasa hivi na unahisi kuna vitu ambavyo wanafeli kama hivyo.
Siwezi nikasema wanafeli kwa sababu kila mmoja ana utendaji wake wa kazi, lakini kwa akili yangu finyu naona kwamba ningekuwa katika nafasi hiyo basi katika viatu hivyo ningefanya kama hivyo nilivyosema.
Yes, ungefanya.
Ningefanya.
Kwa mfano sasa hivi sasa ambaye yuko madarakani akafika hapa, ukaambiwa umshauri.
Mi nadhani cha kwanza angetutengenezea umoja. Umoja kama wasanii ili tuweze kutambulika cha kwanza, alafu katika umoja huo tuwe na project za kimkoa kabisa, kwa sababu hii kufanya mmoja mmoja inatuchelewesha kufika. Kwa hiyo ingependeza zaidi kama mkoa ungesimama na kuwekeza labda kwenye filamu moja ama mbili ambazo zitashirikisha wasanii wote waliopo ndani ya mkoa huo.
Ya mkoa.
Kwa hiyo ingekuwa ni msaada mzuri sana na wa kutufikisha zaidi na kututambulisha zaidi, tofauti na nguvu nazozitumia mmoja mmoja. Nadhani ningemshauri hicho.
Hicho tu.
Hicho.
Bwana, kuna mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Winome TV.
Ndio.
Na awali umesema kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamekutaka kwa ajili ya kuweza kufanya nao kazi kama wewe msanii personal, si ndivyo? Ni akina nani au pengine unaweza kashare na sisi?
Kwa kweli ni exclusive, lakini inabidi ni share kwa sababu nipo ndani ya Winome TV. Kwa hiyo na ndio sehemu ya kwanza ambayo nazungumzia toka mwaka umeanza.
2025.
2025. Cha kwanza tayari tupo katika mazungumzo na Clam Vevo, ambapo nadhani muda si mrefu tutaanza ushutiji wa kazi yetu. Na lakini pia kuna watu fulani ambao wanatokea Mbeya, tayari wameshanitumia mpaka script. Niko katika maandalizi tu ya kuisoma na kuwarudishia majibu. Lakini pia watu wa Arusha tayari tuko katikati ya project, kwa sababu tayari tumesha shoot tukastop kidogo kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wao, lakini nadhani hivi karibuni tutafanya.
Uwezo wao.
Na mwezi wa 3 Mungu akitusaidia, nadhani nitakuwepo Dar es Salaam kufanya kazi katika series moja kubwa ambayo bado siwezi kuiweka bayana kwa sababu bado tuna mazungumzo hatujayamaliza.
Hao watu ambao wanakuchukua nenda kufanya nao kazi, si ndivyo?
Ndio.
Ni watu ambao naweza kusema mikataba yao iko vipi?
Mikataba yao, kila mtu ana mkataba wake.
Uko wewe kama wewe.
Kila mtu ana mkataba wake. Sasa ukiniuliza hivyo unakuwa wakati mgumu wa kufafanua kwa sababu kila mmoja anakuja na mkataba wake na una aina ya vitu anavyotaka yeye.
Kwa hiyo
Na malipo yake na tofauti.
Wewe hautaki, yani wewe hauna package yako.
Bado kwa sababu bado ni upcoming artist. Kwa hiyo siwezi nikaanza kuweka mipaka fulani kwamba bwana mimi mpaka hivi iwe hivi ndio nipate. Kwa sasa hivi bado najitafuta, nikishajipata tunaweza tukaweka sasa mambo kama hayo.
Kwa mfano sasa cameraman wetu pale Jaffe Nation akaja hapa natamani sana kushoot movie, kukutumia kwenye movie yako. Ni kiasi gani ambacho wewe piga nikupige, yani hapa siendi bila hivi kuanzia, yani sawa na mfanya biashara anauza sukari 800, maybe 850.
Ndio.
Alafu na mtu anakuja na 800 hana 50, hapa uuzi. Wewe kama wewe hauendi, inakuia vigumu.
Okay, sawa. Cha kwanza tunaangaliana mwenzangu kafika wapi, je, ana uwezo wa kunilipa kiasi ninachokitaka? Lakini kwa mtu yote ambaye anataka kufanya kazi na mimi ni mazungumzo tu, kwa sababu nategemeana na story nataka nini, maana malipo yanalingana na ugumu wa story ilivyo.
Wa story.
Siwezi nikasema specific mpaka nionyeshe story.
Kucheza kama main character sasa.
Kama main character inategemeana na scene ngapi. Labda kuanzia chini ya, yani kuanzia scene 50 kurudi nyuma huko watakuwa jipange vizuri.
Kwa sasa kwa shilingi ngapi?
Inategemeana sababu mimi huwa nalipwa kwa scene.
Kwa scene moja.
Mfano scene moja labda naweza nikafanya kwa 30,000. Sasa unaweza kupiga hesabu mwenyewe hapo. Scene 10 laki tatu.
Bana, simu 10 hapo zikiita, alafu una ito kwa labda maybe script na scene zaidi ya 50. Mnyama anakula pesa ndefu sana.
Kabisa.
Hatari sana.
Kabisa.
Congratulations sana kwa kile ambacho umefika, umepiga hatua kubwa sana.
Nashukuru sana.
Ulianza kushuti kitambo sana na kitu ambacho ulikuwa unakipenda. Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa marehemu Kanumba ambacho mpaka sasa hivi moyoni mwako unawishi ukifikie na unatamani ufikie kile ambacho unakihitaji?
Cha kwanza ninachokipenda ni dedication ya kazi. Napenda sana determination yake. Napenda sana vision aliyokuwa nayo, kwa sababu toka yeye ametutoka Naona kabisa kumepelea, yani ule mtazamo au picha ile ya kupeleka kazi labda kutangaza bendera yetu kimataifa imekuwa chini sana.
Iko chini.
Kwa hiyo kitu ambacho kinanivutia ni ufanyaji wake wa kazi, lakini pia ile vision aliyokuwa nayo kutaka kutupeleka kitaifa zaidi na kimataifa.
Kitaifa zaidi.
Kwa hiyo kwa mimi ninachokiwaza nikiwa kitakachokuwa ndani ya uwezo wangu, natamani nifike sehemu na mimi niweze kufanya kazi za kimataifa. Niweze kulitangaza taifa kwenye mataifa mengine na kuwafungulia fursa vijana wengine kuweza kupenya kwenye mipaka ya nchi za wenzetu huko.
Nchi za wenzetu.
Ndio.
Unahisi hawa ambao wapo kwenye game, nikimaanisha wako akina Tin White, si ndivyo bwana? Wako akina huyu Mkojani na wasanii wengine ambao wapo nafanya sanaa. Unahisi hawawezi, bado hawajafikia zile level ambazo walikuwa nafanya Kanumba, ambazo wewe unaona hapa kuna njia kabisa mimi naenda kufanya kile ambacho alikiacha marehemu Kanumba?
Kiukweli niseme siwezi nikazungumzia kazi ya mtu nikasema kwamba hajafika au kafika, kwa sababu sio vizuri. Lakini naona labda ndio maana nikazungumzia pale vision ama mtazamo. Kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hiyo wenyewe unaona wanafanya kwa mtazamo wao, na yule alikuwa na
Lakini sanaa ya Tanzania unaionaje?
sanaa.
Kwamba haifanyi vizuri.
Siwezi nikasema ifanye vizuri kwa sababu watu bado wanafanya kazi na wanalipwa. Ila nachozungumzia mimi ni kwamba kutoka nje, yani kutafuta masoko ya nje zaidi na wasanii kupata hela au kurudisha hela. Mfano masoko ya mfano labda filamu za Nigeria unadhani unazitazama, inakuwa ni ikitoka filamu Nigeria ni inamaanisha ni filamu ya Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo sasa sisi hatuna hiyo, tuna filamu ambayo ikitoka basi inaangaliwa Tanzania tu.
Inaishia Kenya.
Kenya imejitahidi sana. Inafika sehemu mpaka tunashindwa na Wakenya, kwa sababu juzi nilikuwa naangalia mtandao nikaona Kenya wamepeleka filamu yao Netflix. Ni hatua ambazo tulitakiwa sisi kama Tanzania tufanye, kwa sababu tayari tulishaanza zamani sana.
Mngefika.
Kwa hiyo ndo ninachokitazamia hicho.
Kundi gani ambalo likikuita hivi sasa uko tayari kujivua kuwa, yani kufanya kutoka kufanya kazi mwenyewe ukaenda kufanya kazi?
Hamna.
Hamna.
Hakuna.
Wakikuita Jua Kali kufanya kazi,
Wale tutafanya kimkataba, tutafanya kama msanii ambaye nitakuwa ni free.
wakakwambia sasa wao wanatamani sasa kuwa na wewe kabisa pale.
Hapana, siwezi kuwa chini ya mtu.
Yaani watakulipa kiasi ambacho unataka wewe.
Sita, yani na kingine hata kama akizungumzia pesa, mimi sijataka pesa, nataka ni jikuze kisanaa zaidi. Yani natamani kufika ile hatua kwamba hivi na mimi nimiliki falme yangu.
Unaamini wale ambao wako juu yako, ikimaanisha kwa akina Jua Kali kule hawana sifa za ama sifa zile za kufikisha hiyo sehemu?
Sijasema hivyo. Wanazo, lakini hawawezi wakanichukua na kunifanya labda wanisajili niwe moja ya kundi. Hapana, nitafanya nao kazi kama msanii ambaye ninajitegemea tu.
Unahisi watakuangusha bila shaka.
Ni kweli, kwa sababu unapokuwa chini ya mtu tayari unakuwa umezungukwa, umewekewa wigo ambao sio rahisi kutoka, na wanakuwa wamekulimit, kwa sababu kuna kazi ambazo wanaweza zikawa zinakuja wakakufungia milango kwa sababu tayari una mikataba nao, na ni kitu ambacho mimi sikitarajii na wala sikitaki. Nadhani nataka nipambane mwenyewe tu.
Mwenyewe tu. Hatari sana.
Kabisa.
Hongera sana. Lengo lako ni nini haswa?
Nashukuru sana.
Ni kujikuza tu bila kutafuta pesa?
Hapana, kujikuza, lengo langu ni kujikuza, maana kujikuza ni inajumuisha pesa, lakini natamani kufungua masoko ya nje ya Tanzania. Yaani natamani siku moja kwamba filamu za Kitanzania zianze kushindanishwa labda na Nigeria, South Africa, Ghana. Ndio malengo ambayo nilionayo mimi. Na tuanze kuona collaboration za nchi kubwa kama hizo. Kazi kutoka Tanzania inafanywa labda na watu wa Nigeria wapi. Ndio malengo nilionayo.
Mmepigwa pushi sana na watu wa comedy.
Ni kweli.
Unadhani imeathiri kiasi gani sanaa ya uigizaji?
Haijaathiri, imesaidia, lakini imetuzalilisha kidogo sababu imeonekana kwamba comedy wana take over the game.
Wana take over zaidi.
Kwa hiyo hiyo kidogo inabidi tufanye na sisi tushtuke, tuamke, tujitume kufanya kazi. Haiwezekani comedy waje waanze kutengeneza hela kuliko sisi wakati kiwanda chenyewe kwanza kimeitwa filamu.
Tukutarajie kama mwenyewe kuhama kwenda kwenye comedy?
Hapana, haitakaa itokee.
Haitakaa.
Haitakaa itokee.
Hiyo ni kwamba hauwezi kufanya comedy?
Sio kwamba siwezi, maana ya msanii, msanii ni kama maji. Ukiweka popote pale unatakiwa ufanane na kile unachowekwa kwenye kikombe, ukae kama kikombe, kwenye jagi.
Lakini hutaki comedy?
Ila kufanya naweza nikafanya labda kwenye filamu zangu, lakini au kwenye filamu ya mtu yote, lakini basically sio msanii wa comedy mimi.
Sio msanii wa comedy. Unataka kusimama mwenyewe. Kitu gani ambacho kimekukatisha tamaa ukasema hapa naacha?
Nataka simama. Kilichowahi kunikatisha tamaa nakumbuka, support ilikuwa ndogo, na kipindi naanza kidogo ilikuwa support ya watu ilikuwa ni ndogo, hata wa karibu walikuwa hawaelewi ninachokifanya.
Akina Gideoni.
Walikuwa waelewi ninachokifanya, ni kweli walikuwa waelewi ninachokifanya.
Bwana.
Unakuta unaambiwa kwamba sanaa haiwezi kukulipa, nenda shule kasome na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inanivunja moyo nikikaa peke yangu naona kama mbona hawaamini ambacho nachokiamini mimi. Lakini nashukuru Mungu sikuvunjika moyo, nilifanya mpaka sasa hivi imekuwa support ni kubwa na wanaamini kwa kile ninachokifanya.
Umewahi kulipwa kiasi gani kikubwa sana mpaka sasa hivi kufanya kazi?
Kulipwa nalipwa.
Shilingi ngapi?
Nalipwa lakini
Hela kubwa ambaye mpaka sasa hivi bado hujalipwa mpaka sasa hivi tena nyingine kubwa zaidi.
kwa kweli kuna kazi moja ambayo niliifanya ambayo tayari ilishauzwa Azam, ambayo nakumbuka nililipwa kama milioni 3 hivi.
Jumla sini zilikuwa ngapi ambazo umeplay?
Jumla. Nilikuwa na sini kwanza nilikuwa main character. Nilikuwa main character ambaye ndo nilikuwa naiongoza ile filamu. Kwa hiyo ndo ile ambayo nililipwa kwa mkupuo, nililipwa kubwa japokuwa nafanya ila hazijafikia kulipwa kiasi kile, yani kwa mara moja.
Kubwa. Hicho kiasi ni kikubwa kuliko viasi vingine.
Yani kupokea kwa pamoja. Ila kawaida hivi napata hela.
Ilikuwa ni muda gani kushuti?
Tulitumia kama mwezi.
Mwezi mmoja.
Tulitumia kama mwezi mmoja tukawa tumemaliza kazi yao hiyo.
Ukapata nguvu mpya kwa kusimamisha nani nyingine.
Nilipata nguvu nakumbuka, na ile hela nilivyoipata niliwekezekeza baadhi na mimi kwenye kazi na vifaa baadhi nakumbuka. Ndio kitu nilichokifanyia kwenye hiyo hela na hayo malipo nikasema niwekee kumbukumbu kwamba niliwahi kufanya kazi kanipa.
Iliwahi kufanya kitu. Kitu gani ambacho umekimiliki kutokana na pesa za hizi ambazo unalipwa hizi?
Vingi. Vingi kwa sababu tayari nina baadhi ya vifaa japokuwa sio kamilifu.
Kama vipi vifaa?
Kamera.
Kamera.
Kuna kamera, kuna yani kifupi ile kuna kamera, kuna mic, kuna tumetengeneza na kistudio cha kwetu sio cha kuingiza voice pale pale maeneo unapokaa.
Safi sana. Kamera umechukua.
Kwa hiyo naweza nikasema ndo vitu ambavyo nilivyovifanya hivyo, lakini mafanikio mengine ni kuweza kunitengenezea ukaribu na watu ambao walikuwa wanafanya kazi hizo, kuanza kuaminiana na kuanza kufanya, mfano waandishi wa story na nini na nini, imenisogezea karibu watu kama hao.
Elias the Great amepata hasara maybe ya shilingi ngapi kwenye masuala ya movie?
Hela nyingi. Hela wewe mwenyewe shahidi, tulishatoa kazi nyingi hapo awali zikawa flop. Yaani hasara ni kubwa. Lakini naamini katika utafutaji siku zote sio kwamba utapata, kukosa ili ujifunze.
Yes.
Kwa hiyo sihesabu kama hasara bali nahesabu kama motivation.
Ukilosi hela kama hizo ambazo unasema ni hela nyingi na movie ambazo unazitoa unakuwa yani zina fail, naweza nikasema hivyo. Huo na unajipa ujasiri gani sasa kurudi kwenye game?
Ujasiri najipa kwa sababu ni kitu ambacho nakiamini. Na kama wengine wanafanya na wanatengeneza hela, kwa nini mimi nishindwe? Bali huwa ni kukaa na kuangalia tu mistake inakuwa wapi na unasahisha vipi. Kwa sababu mwenzio anaingiza hela kupitia hapo, kwa nini wewe ukate tamaa? Kwa hiyo ni kuamini tu na kuangalia wapi ulipokosea basi na kusahihisha.
Ushawahi kushusha movie ngapi ukasema hizi haziendi na hivyo tu nimeingia hasara,
Na filamu nyingi, na filamu nadhani zinafika 5 ambazo ziko ndani.
ambazo umeshazishusha?
Ziko ndani tu mbovu.
Umeshazishusha kabisa, ambazo natamani kurenew hizo story au umeshaghairi nazo tayari?
Kabisa. Baadhi kwa sababu nyingine zilidondoshwa na our production, naweza nikasema. Nyingine zilidondoshwa na production, lakini nyingine ni hivyo kama hivyo. Changamoto ni nyingi. Ila zipo ambazo tuko tayari katika kuzirudia.
Kitu gani ambacho kimewahi kukukera zaidi kwenye ukiwa location una shoot mpaka leo hii, yani ukikumbuka kinakukata sana?
Wasanii mazoea.
Mazoea yanazidi.
Mazoea wasanii, mazoea wasanii. Kuna mazoea fulani yanakuwa sio mazuri, yani mtu tayari akisha kuzoea anaona anakumudu, unakuta labda tumekubaliana tufike muda fulani, mtu anakuja muda anayojua kwa sababu tayari kasha kuzoea. Ndio kitu ambacho kinanikera zaidi.
Kitu gani ambacho nakifanya kupunguza mazoea?
Huwa sikai karibu nao. Mfano labda tukiwa tunafanya kazi, kunakuwa kuna watu ambao nawaandaa bwana hawa, mfano tumetengeneza labda group WhatsApp ambalo linahusisha wasanii wote watakaofanya kazi yangu. Kunakuwa kuna watu ambao wanaongea nao, sio kuongea nao mimi moja kwa moja, ili tunapokutana kwenye kazi hawana mazoea tayari, wanakuta ni mimi ni mtu mwingine na wenyewe ni watu wengine, heshima inakuwa kubwa.
Hongera sana.
Nashukuru.
Umeandika movie kadhaa na kuna movie ambazo zinafanya vizuri sana.
Ndio.
Kuna sinema zetu. Umewahi kupeleka movie maybe kwenda kuonyesha pale sinema zetu?
Nishapeleka, lakini nilizozipeleka hizo mbili, Hazikufanikiwa. Kwa hiyo zilionyeshwa kawaida tu bila kurudisha chochote. Lakini kuna filamu ambazo nilishirikishwa ambazo ndo zilishafanikiwa mpaka kuonyeshwa pale. Kuna filamu ambazo naweza nikasema tatu. Na nyingine ambazo zinadhani zinaingia mwaka huu.
Yes, like wewe tayari ushapeleka hizo za kwako binafsi.
Mimi nimeshapeleka za kwangu, nasubiri tu majibu sasa hivi.
Before wakati tunapiga story ulisema kwamba kuna movie ambazo ulizipeleka lakini hazikukidhi vigezo.
Ni kweli.
Haukufanya research kabla hujapeleka zile movie?
Ile tulikurupuka kwa sababu tuliposikia vifaa vipo basi tunaweza tukafanya, na kweli tukafanya kwa kukurupuka, kupeleka tukakuta changamoto ni kubwa, vigezo havifai, yani kazi yetu ikawa ni mbovu. Kwa hiyo tukajifunza, ikabidi watupe elimu sasa wenyewe kama wenyewe watupe elimu. Kurudi huku tukaja tukasaisha yale makosa na tumepeleka kazi, tunasubiri majibu sasa hivi, sasa watuambie.
Kuna siku ambayo pengine unatamani sana movie yako ionyeshwe
Kwa kweli kwenye channel sijabezi sana kwa sababu naona
kule sinema zetu?
ndio ndo tunasubiri majibu, na yakitoka positive basi kazi zitaonekana, na hata kama zitaonekana tayari YouTube tuna platform ambayo inawafikia watu wengi zaidi, na wa aina tofauti tofauti na wa nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kazi zinaendelea kuonekana, hata sio kwamba tunategemea sana pale.
Ikionyeshwa pale Azam TV, unadhani pengine miongoni mwa malengo yako yatakuwa endelea kukaribia?
Yatakuwa nakaribia kwa sababu tayari kuna tuzo ambazo zipo za sinema zetu ambazo na sisi tunaziangalizia zaidi. Kwa hiyo itakapofanikiwa kuonyeshwa pale, basi moja kwa moja tunaweza tukaiingiza ikawa kwenye recognition ya zile awards na tukazipata. Kwa hiyo ni mafanikio yanakuwa ni mojawapo, sababu tukishashika tuzo kama hiyo tayari ni heshima.
Unatamani kufanya collab na msanii gani ambao unatamani one day, yani kufa iwe isiwe kwa hali na mali kwenye movie yangu kubwa ambayo nitaifanya, msanii huyo hapo niwe naye?
Kwa Tanzania au nje ya Tanzania?
Tanzania.
Kwa Tanzania kawaida hamna msanii ambaye naweza nikasema kwamba huyu labda ni kufa na kupona, hamna.
Kawaida. Hamna. Sure kabisa.
Labda nje.
Tanzania hakuna.
Tanzania hamna, wote tuko sawa na ni level sawa.
Kabisa.
Kabisa.
Tanzania hamna msanii.
Hakuna, labda nje.
Bwana, Tanzania hakuna msanii yeyote ambaye anaweza kufanya kazi na Mwamba ambaye anatamani, yani si kwamba yule msanii ambaye anatamani kwamba yani Mwamba analala na ota siku moja afanye kazi naye. Bwana, hatari kweli kweli. Bwana, soko la comedy limekuwa kubwa zaidi kuliko serious program, nikimaanisha scene kama hizi ama sanaa ya uigizaji.
Kweli.
Bwana, tuko 2025 hivi sasa. The Great kama mwenyewe, malengo yake ni nini hasa kwa mwaka huu 2025?
Cha kwanza malengo tulionayo, tuweze kuzalisha filamu nyingi zaidi tofauti na mwaka uliopita, lakini tuzidi kufungua masoko zaidi ya tulivyofungua mwaka 2024. Na kingine kupata recognition nyingi, yani kwanza kupokea tuzo, kwa sababu mwaka 2024 tulipokea tuzo moja, tunashukuru, ambayo ilikuwa tulishindanishwa kazi za kanda ya kati tukachukua katika msanii bora chipukizi wa kiume. Kwa hiyo mwaka huu tunataka tubebe zaidi na ziwe kubwa zaidi ya ile tulioichukua mwaka jana. Hayo ndio malengo ya mwaka 2025.
25. Na unaamini kabisa 25 itakuwa ni mwaka wako,
Na imani, na imani kwa sababu tayari tumejipanga.
mwaka wa kuforce? Kitu gani ambacho natamani kushare na watazamaji pamoja na fans wako kupitia exclusive hii ya Winome TV?
Mi nachotaka kuambia waendelee tu kutuamini. Waendelee kutuamini kwa sababu tumejipanga mwaka huu, tunataka tuwafanyie vitu tofauti na tuna kazi nyingi ambazo zinakuja na tuna collaboration nyingi ambazo zinakuja. Kwa hiyo imani yao izidi kuwa kubwa na tutawaaminisha kwamba sisi tunaweza, na watajua kwa nini niliitwa Elias the Great. Nadhani huu ndio mwaka wa kufafanua kwa nini niliitwa Elias the Great.
Kufafanua.
Yeah.
I hope kwamba utafanya vizuri, si ndio?
Definitely.
Sawa. Sisi tunasubiri kuona kile ambacho unakiwaza kinafanikiwa, na sisi kama familia ya Winome TV actually tumekuita uje ushare experience, kwa sababu ni mtu ambaye umekuwa ukipiga hatua moja kwenda nyingine, kuwa na watu ambao ni tofauti, unafanya na kazi na watu mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama sisi tunakupongeza sana na tumeweza kuona jitihada zako.
Ni kweli. Ndio.
Tunatamani ukiendelea kupiga hatua zaidi na zaidi.
Kabisa. Nashukuru sana. Na naweza nikasema nitumie nafasi hii kuishukuru Winome TV kwa sababu imekuja kutuletea mtazamo mpya.
Vitu kama hivi kwa mkoani kwetu kulikuwa hamna kwa kweli, siwezi nikawa muongo. Kwa hiyo ukishakuwa na platform kama hizi zinaweza zikaanza kutusaidia hata sisi wenyewe tukaanza kuvuna mashabiki wengi zaidi kwa mikoani mwetu, kwa sababu itatusaidia kujulikana zaidi na zaidi. Kwa hiyo tunashukuru kwa hii recognition, lakini tunaomba pia wazidi kutusupport, yani waanze kutizamia zaidi filamu, wajue jinsi gani wanatusaidia. Tunapata interview kama hizi specific zinatusaidia. Kwa hiyo mimi ninachopenda kuwaomba Winome TV wazidi kuvumbua vipaji, na wao wanatutengenezea at least hata makongamano kama makongamano ya wasanii kama wasanii. Na tukipata fursa hata ya kutengeneza kipindi pia kwenye Winome TV, tunaweza tukatengeneza tukawa na series ya Winome TV kuzidi kujitangaza zaidi. Hayo ndo naweza nikashare na mashabiki.
Itafika kwa mkurugenzi.
Ifike.
Yes. Bwana, kuna kitu gani ambacho kingine kuambia mafansi wako pamoja na wafuatiliaji wa movie ambazo mko nazo, movie gani ambazo mko nazo YouTube ambazo zinafanya vizuri na wanaamini kabisa, unaamini wakiziangalia basi kuna namna moja ama nyingine zinaweza kuwa boost na kuweza kuwaelimisha zaidi?
Kwa kweli mashabiki zetu, watazamaji wetu wanaotuangalia kupitia Winome TV kwa sasa, tunaomba tuwaambie kwamba tuna kazi nyingi ambazo tumezitoa na zinapatikana YouTube, nyingine zinapatikana kwenye channel, lakini zinazopatikana YouTube, nenda moja kwa moja YouTube yetu, andika Elias Babji, utaipata kazi zetu pale ambapo kuna Lango la Kuzimu, kuna Chanzo Ufukara, lakini kuna kazi mpya ambayo inadondoka hivi karibuni. Kwa hiyo nenda ka subscribe kuwa mwanafamilia wa kupokea kazi hii, lakini pia uweze kutufuatilia zaidi. Unatakiwa kupata wasanii wengine tofauti wa mkoani hapa, inabidi wafuatilie Winome TV kwa sababu wamekuja kuleta jicho jipya kwa nyinyi watazamaji. Nadhani hayo ndio naweza nikazungumza.
Ukaambia. Bwana, sisi tunakushukuru sana, lakini Tumalize.
Nashukuru sana.
Unajua mimi na wewe tumeigiza. Tumalize na kitu hapa. Waaga watazamaji, si ndio bwana?
Ni kweli.
Bwana, sisi tunakuaga na kitu kama hiki, lakini nikwambie tu kabla tujamaliza ni kwamba hii ni Winome TV, tuko hapa kwa ajili ya kukutanisha vipaji mbalimbali ambavyo tuko navyo katika mkoa wa Singida, na naamini utaendelea kupata kwa sababu hapa ni wasanii mbalimbali, lakini pia kuna watu mbalimbali kama hawa ambao wanafanya movie za uigizaji tuko nao hapa, na kuna vipaji zaidi na zaidi ambavyo utakuwa unaviona hapa katika channel ya Winome TV. Lakini cha kufanya ni kitu gani? Ni kusubscribe, like na kushare, kuwa kwanza kupata kile ambacho sisi tunakuandalia kila siku, si ndio bwana? YouTube channel ya Winome TV tunasema kwamba sisi ni familia mpya. Lakini anko, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na watoto ambao wako hapa. Hivi hauoni kabisa anko kwamba wamekuja kutuziba nafasi? Hata kama mimi sio mtoto wako, hao ambao wako hapa unadhani si bora warudi tu nyumbani anko?
Hilo jambo nilishakwambia haliwezekani.
Anko, tunakaa wawili, wewe hapo una hela kunipa mimi ya chakula, na unajua kabisa anko mimi sina kazi. Tutamudu kuwalisha watu wote hawa anko?
Nilishakwambia wewe kwamba mimi ndio mwenye hii familia. Na siku zote tembo hazidiwi na mkonga wake. Naona wewe
Hiyo ni Winome TV bana. Shout sana kwa Jaffe Nation, amehakikisha kwamba mambo yamekuwa sawa kabisa, lakini pia mkurugenzi ameweza kuhakikisha pia mambo yameenda kuwa barabara kabisa. Mimi ni Elikana Obedi kipenzi cha mashabiki. Instagram napatikana kama Elikana Obedi kipenzi cha mashabiki. Sisi tunasema kwamba Winome TV sisi ni familia mpya bwana. Si ndio bwana? Winome TV sisi ni familia mpya.